Tuko na Barnaba Classic na leo tuko naye kwa ajili ya kuzungumzia show yake ya La Patrona Dodoma kwa ajili ya LSD ya tour au Love Sound and Difference ya albamu yake. Unajua Barnaba anafanya vizuri sasa hivi, ndo album pekee ambayo inafanya vizuri, Ya album bora.
Album bora.
So tunapiga story mbili tatu kuhusiana na show yake La Patrona, alafu kama kuna mengine basi tutagusia pia. Barnaba, inakuwaje mzee Classic?
Kikweli namshukuru Mwenyezi Mungu, afya ni njema, baraka ni tele. Watanzania wamepokea vizuri album na ninao furaha kwamba tumeanza sasa, wadau mbalimbali na wawekezaji wameanza kuwekeza kwenye LSD tour. Watu wameanza kwenye mikoa mbalimbali kujitokeza na kuanza kuinunua tour. Na mimi nimekuwa nikifanya partner na baadhi ya mikoa ambao watakubali na watafurahia hiyo hali. Kwa hiyo nafurahi kusema kwamba LSD tour imeanza kumachua na tunaanza rasmi tarehe 8 Dodoma pale kwenye kitovu cha nchi La Patrona. Show itakuwa ni moja tu, na sikwambie mtu, nina gift za mifuko ambayo ina gift ndani yake ikiwemo flash yenye album ambayo huwezi kuhamisha, na itakuwa na barcode ambayo inaonyesha track list na cover, lakini pia kuna barcode QR ambayo unaweza ukascan kwenye ile flash pia na ukasikiliza. You can get the whole platform kuenjoy album yao. Lakini kuna champagne ambayo ina cover LSD, kuna biscuit, kuna bite, kuna snacks. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi sana, na kiingilio umekiona kiko affordable tu, 20 kwa 30. Kwa hiyo as you can see tunahitaji watu wajitokeze kwa wingi, burudani kwa wote. Tulisherehekea Dar es Salaam hapa Mlimani City na leo niko hapa Mlimani City kuifungua hii show kuelekea Dodoma La Patrona, alafu na mikoa mingine itafuata kama Arusha na sehemu zingine. Lakini watu waje kwa wingi kwa sababu ndo tunaanza kuizindua Dodoma. LSD tour, Love Sounds Different, more power on top.
Sawa, imechukua muda kidogo baada ya kuilaunch albamu yako ya LSD mpaka kwenda Dodoma tena.
Ndio.
Kwa nini ime take time sana hivi?
Kama umeona tour ni nyingi, nimeanzia South Africa nikatoka nimeenda Nairobi kwenye media tour, nimekuja Dar es Salaam na mambo mengi, nimepata endorsement mpya. Sasa hivi na kama endorsement zingine kama tatu na introduce next week. Kwa mambo yako busy. Kama umeona video ni back to back, imetoka hadithi, imekuja mzuri, nimetoa jana na Mario Marimi, nina video ya Marombosi nataka kufuata next week, kuna video ya Nandy, kuna video ya Jux, kuna video ya Khaligraph Jones, kuna video yani ni noma, niko tight, niko so busy.
Sawa, actually ulitegemea mapokezi ambayo yapo kwenye albamu yako, uliyategemea yawe hivi Barnaba?
Mapokezi nilitarajia kupata income nzuri ya mashabiki. Sikutegemea kama mashabiki na fans watapokea kwenye ukubwa huo. But to be honest, I thank God for everything what we have. It's a bless. Mimi sio mtu wa kujiamulia kwamba itakuwa hivi, lakini Mungu ameleta kama yake. Nimetengeneza kitu ambacho nilikuwa natamani Watanzania wapokee walivyopokea. Kikweli to be honest, namshukuru Mwenyezi Mungu, wadau na kila mtu amesupport. Shout out to my team. Shout out to my executive, Maji, Diamond Platnumz pia. Na watu wengine ambao wamesupport the all peoples outside media, waandishi wa habari. Kikweli kuna kila mtu, timu yangu, content creator. There's so many people ambao wamesupport kufikia hapo. Sio peke yangu ningeweza. Shout out to my baby pia amesupport.
Yeah, usimsahau.
Yeah, of course.
Okay, hii no, launching ya kwanza tunaona Diamond alisupport kwa 100%. Labda tuje kwenye hii ya Dodoma. Vipi? Yeye amekaje?
You know, Platinum is platinum always. Na popote ninapokwenda unajua kuna muhuri wa platinum nyuma. Sababu Platinum kunisupport mimi mpaka album kuwa hapo naona imekuwa album bora, album namba 1. The whole digital platform imekuwa album ambayo imesumbua, streams za kutosha, ina milioni 15 kwa mwezi mmoja stream. Kwa as you can see sio kitoto. Track yangu mimi na yeye na 1 month ina views milioni 3. Kwa as you can see audio ina 1 million views. Yani ni noma, kuna muhuri wake wa kusupport mimi Diamond huko kila sehemu nitakapotembea kwenye ile studio kutoka, kwa sababu nguvu yake ni kubwa.
Okay. Watu wanajaribu kuzungumza kama Diamond ameingia kati sana.
Yes sir.
Yaani ametia mkono mkubwa sana na watu wanahisi labda imekuwaje mbona kama vile tena tumeanza ku maneno mengi sana kwa Diamond.
Walitaka ajustie mkono. Maneno ni kawaida tu bwana. Ningeenda down pia watu wangeongea maneno. Diamond amefanya kitu kizuri kumleta Barnaba somewhere, watu wanaongea maneno. Forget about them. You know, people that always that make too much noise. Mimi ninachoamini Diamond amefanya sehemu yake ya msaada ambao mtu yote angefanya. Mimi ni msanii ambaye nimetoka kwenye shina la THT. Marehemu Ruge alipandikiza mbegu akaileta kwangu akaniweka hapa. Na mimi bado hayupo leo, lakini muhuri wa mtu kama Ruge haukimbiliki. Hata Ruge kipindi anatusaidia sisi alikuwa anapigwa vita hiyo hiyo. Sasa leo kuna shida gani Diamond kumsaidia Barnaba? Hakuna shida yote. Kuna shida gani Harmonize akimsaidia Ibra? Kuna shida gani Alikiba akimsaidia Kituga?
Kwa hiyo watu wasio na make noise kwenye watu wanapojitoa. Na mimi kuna shida gani kesho nikimsaidia msanii mwingine mchanga? Hakuna shida yote.
Sawa. Wewe ni mwanae sana Alikiba, lakini support ya Alikiba kwenye album haikuwa kivile, posti ni moja tu.
Ndio, mwanangu sana. Support ya Alikiba ni 100%. Tatizo lenu nyinyi wanahabari mnatafutaga choko choko sana. Alikiba hawezi kuingia kwenye jambo ambalo kimsingi muda huo naye ana vitu vyake, yuko Kituga, ana EP, yuko Tommy Flavour alikuwa na kazi. Support ya Alikiba kupost post yake moja kwenye page yangu ya album ambayo ina wasanii wote A-list. Hiyo ni heshima kubwa sana kwangu. Sasa wewe unachojaribu kuniuliza ni kwamba nachukulia poa posti moja ya Alikiba. Unataka kuniambia Alikiba ana posti ngapi ambazo zinamlazima posti? Ameacha zote, amenipa posti moja ambayo mimi kwangu silipia hata shilingi 100. Page ya Alikiba ina more than 10 million followers, ndio? Inaendea huko, si ndio? Unaniambiaje nimuogope Wizkid nishindwe kumuogopa Alikiba? Unaniambiaje nimuogope Davido nishindwe kumuogopa Diamond Platnumz? Unaniambiaje nimchukulie poa Ommy Dimpoz nimuogope CK wa Nigeria? Tujifunze kupeana thamani, tusichukuliane poa. Mimi naheshimu hata Alikiba kwa kitendo cha kuposti Twitter na Instagram, ni heshima kubwa sana kwangu. Yeye ni mkubwa, mwamvuli, umbrella, bridge ya kutufungulia milango, Diamond mwamvuli. Kwa hiyo kikweli we are good.
Na kwa nini hakuhudhuria siku ya launching?
Alikuwa yuko busy na kazi zake, lakini pia nadhani na ripoti ya Aidan aliniambia yuko Mombasa. Very clear.
Lakini hata posti haikuwa hata moja kwamba umemwalika.
Tulimwalika, kwani nikuulize swali? Wewe ulizaliwa na Instagram?
Ah, no, nimeuliza swali.
Na kuuliza swali, ulizaliwa na Instagram?
Ah, no, hapana.
Ulizaliwa unatangaza na Mic?
No, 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 no.
Si ulizikuta huko bwana?
Yes.
Sasa mimi na mpenzi wangu tukutana na Instagram, unanipangiaje nimposti mpenzi wangu sana ndio ujue nampenda?
Kwa nini wengine waliwapost Instagram?
Na wengine wengi walikuja sijaposti Instagram.
Ah, wengine walikuwa official.
Si wewe umeniuliza kwa nini wengi wewe umeniulizaje? Very clear, turekebishe. Umeniuliza kwa nini wengi wameposti na wengi wamekuja hawajapostiwa Instagram.
Wote waliwapost Instagram.
Madam Rita hajakuwepo Instagram, lakini aliitwa hakufika.
Lakini sasa Alikiba siwe isipostiwe bana.
Christian Bella, kwa nini unamzungumzia sana Alikiba?
Kwa nini iwe kwa Alikiba tu asipostiwe? Au alitaka? Ah, nimeuliza tu.
Nyinyi ndio wachonganishi kwa sababu mnatafutaga chokochoko. Sikia nikwambie, very clear.
Barnaba, come on bro.
Hata Harmonize sijampost. Ben Paul sijampost.
Lakini hakufika.
Kuna wasanii wengi sijapost Instagram.
Ah, ndio tunazungumzia kwa sababu Alikiba ni mshikaji wako sana.
Kwani what does that mean Instagram? Kuna ukubwa wa mimi simu kumpigia mtu na kumposti mtu.
Platform ya kutoa matangazo.
Sasa mimi hadi nilimpigia, nikampigia Aidan, nimepigia watu wote. Kwanza ngoja nikupe kitu kimoja. Mimi ndio msanii pekee ninaheshimu kumleta mtu public kabla ya kumpigia. Kwa sababu sichukulii poa. Sijazaliwa na Instagram. Kuna marafiki zangu, nitakupa mfano mzuri. Mimi Alikiba nimemfollow. Yeye hajanifollow Instagram. Haimaanishi kutokunifollow wala kutokuwa follow watu wengine kwamba Alikiba hawapendi. Ni misimamo yake ameweka strategic tu. Diamond ni rafiki yangu ambaye kuna muda naweza nikampigia asipokee na kuna muda naweza nimtafute nisimpate, lakini haimaanishi kwamba Diamond anadharau, na akirudi ananipigia. Kuna kitu kimoja niwafundisha wa Tanzania, tuache kutafuta noise ndogo ndogo ambazo hazina mpango. Maisha yako Instagram, hutwa mtu huko Instagram. Hata Alikiba simuoni sana Instagram. Kuna wasanii wengi haimaanishi kwamba niwaweke Instagram ndio kama tunaongea sana ndio washikaji. Kuna unafiki unaendelea Instagram kuliko maisha ambayo tuko nayo behind. Mimi na marafiki zangu ambao tunaheshimiana sana, mimi ni mtu mzima kaka kwenye game, I've been a game for so long. Sipendi kwa mambo ya kwamba hujamposti mtu Instagram hajako. There is no Instagram. Instagram what the hell?
Ah, tutoe shout out kwa mtoto wako wa kiume bwana we, aliua.
Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, sisi ni moja wa wasanii ambao tulikuwa jina la wahuni hao. Kwa hiyo kikweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata maadili, nimelelewa. Haimaanishi kwamba mimi ni msafi sana kuliko watu wote, lakini maybe nasikia. Wewe unaweza ukaniambia bwana Barnaba umekosea na nikakusikia, nikajirekebisha. Nasikia na maisha yangu yana room kubwa ya kurekebishwa na kusikiliza kuliko kujichukulia maamuzi. Maybe ndio maana nimekuwa mtu ku graduate mara nyingi kuliko kujikwaa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, maradhi yale yale niliopewa nimeyapeleka kwa wanangu, wana misingi ya dini na nawatakia heri na baraka. Na mimi na watoto wawili, wa kiume na wa kike. Yule unayemwona yule ni mkubwa firstborn.
Yule ni mkubwa eh?
Dada yake ni mara tatu vile. Na watu ndio mwache kuchukulia wasanii kama wahuni, watoto wanasoma. Ndio narudi hapo hapo. Wewe umezoea kuona labda maisha ya watoto fulani Instagram sana. Mwanangu yuko Instagram sana, lakini ungenge wake kaka, elimu yake, knowledge, capacity, introduction kwenye audience, confidence, everything is on secure. Unagundua kabisa mtoto yuko kwenye misingi ya familia. Kwa hiyo unakuja kugundua kama mtoto ni ana akili, baba yake obvious atakuwa mara mbili yake.
Baba yake ni hatari zaidi.
Basi nawapenda sana, shout out to everybody you guys.
Wamaliza na watu wa Dodoma hapa Barnaba.
Let's support good music. We don't need to make too much noise. Tuache jamani kutafuta tafuta choko choko sana. Tusupport muziki wetu wa Tanzania. Alafu imefika tu mimi ndo msanii ambaye nilileta A-list nzima Tanzania ikakutana sehemu moja.
Nikawakutanisha kwenye album moja. Tujifunze jamani, mambo yanawezekana, tuache kugombana gombana. Mambo jamani, na nyinyi waandishi wa habari mwache kutafuta. Yaani kama hapo umenioji utapeleka kipande cha Barnaba aongea hivi.
Sasa Barnaba.
Peleka content vizuri inavyotakiwa.
Content inaenda.
Mtatafuta kile kipande mtakikatakata, mtaedit jamani, acheni haya mambo jamani.
Content zote lazima ziende Barnaba.
Ah, jamani.
Lakini uliwapataje? Ilikuwa ugumu gani kuwapata Alikiba, Diamond, nani na nani?
Hakuna ugumu kwa sababu mimi sio mnafiki, wasanii wanaishi kinafiki. Sikiliza, Alikiba hajawahi kumtuma Barnaba asiongee na Diamond, Diamond hajawahi kumtuma Barnaba asiongee na Alikiba. Sijawahi kwenda kwa Diamond nikamzungumza Alikiba vibaya, sijawahi kwenda kwa Alikiba nikamzungumza Diamond vibaya. Sijawahi kwenda kwa Harmonize nikamzungumza vibaya, sijawahi kwenda kwa Ben Pol, kwa yote. Mimi nafanya mitikasi yangu, nafanya kazi zangu. Kwa nini nisiwaheshimu wale wote? Kwa nini niwadharau mtu mmoja kwa sababu ya fulani? Wao wananiheshimu. Mimi ni mkubwa, nilianza game labda kuliko hata watu wengine. Wao wamenizidi vitu fulani na kubali. Kwa nini nisiwaheshimu niwachukulie poa? Tuache kuchukuliana poa. Yo bro, umekaa kwenye kipaza na kuheshimu, umenipa muda wako na wewe heshimu mimi muda.
Nakuheshimu sana bana, nakuheshimu sana bana.
Ah, basi nimekupa content na katajiri.
Asante sana Barnaba. Umetisha sana.